Ukipenda nambari 5 mgongoni, defender wa Arsenal siku zijazo. Arsenal wamezidi kuongoza ligi kufikia sasa. Kwa hivyo nitakuwa nikiungana na mwanaspoti shupavu anaitwa Briton Mwaniki ambaye ni shabiki wa Manchester City ambao wanaweza kuwanusia nusia Arsenal katika jedwali kuu la EPL. Keti katika maskani ya Kurunzi ya Spoti, jina langu ni Ventras Mugala. Naam, karibu tena, tumeungana mwanaspoti. Vipi?
Vipi bwana Mkala?
Niko salama. Unajua niko salama, naona kwamba naongoza katika jedwali.
Waendeleaje? Ni kwa muda, ni kwa muda tu.
Eh? Ah,
Umeshikilia tu kwa muda.
mbona unasema hivyo? Una ushahidi wa kutosha?
Kwa sababu pale ambapo Man City tulianza ligi ni vizuri, tukaenda katikati tukacheza vibaya baada ya kutoka sare na Newcastle.
Eh, ndio, ndio,
Ile sare ya 3-3 ilituharibia.
ndio.
Lakini Pep Guardiola ana formula ya kushinda ligi. Jipashe, jiweke kifua, lakini jua kwamba ligi ni ya Mwana City.
Na mkiangalia mechi za Arsenal unaziona vipi ukiweka shabiki kando, ukichambua?
Nikieka bila shaka tangu Arteta akuje Arsenal amebadilisha ile timu.
Mm, mm, mm. Na kubadilisha timu
Kimchezo, Arsenal kitambo ilikuwa na enzi za Arsene Wenger hawakuwa wananunua wachezaji.
eh, ndio, ndio,
Siku hizi Arsenal wananunua wachezaji talent.
ndio. Ukiangalia kwamba Man City kimabao wako mbele, kwamba tu Arsenal wakiteleza tu kidogo hivi, lakini siombe wateleze.
Ndio bila shaka goal difference hii ama tofauti wa mabao ni bao 9.
Mm, ndio. Lakini tunaangalia points
Point kwamba Arsenal wameacha Man City na pointi 2 pekee.
kuonyesha kwamba hata mimi kama mshabiki wa Arsenal kwamba kuna tashwishi kidogo tu.
Kuna kiasi, kuna ile inaitwa fatigue.
Eh, ndio,
Ulioshuhudia game ya Arsenal wakicheza pale Europa katikati ya wiki, kucheza na PSV.
ndio,
Kulikuwa na ile fatigue.
ndio,
Game ya jana uliona kijana Bukayo Saka aliweza kutolewa mchezoni kwa sababu ya ile kitu inaitwa fatigue.
ndio.
Anacheza dakika nyingi, hakuna mtu wa kumpumzisha, manake is a tunamuita playmaker kwa kizungu.
Mm. Kufikia sasa mchezaji upi unamwona kwamba amecheza vizuri katika ligi ya Uingereza?
Ligi ya Uingereza bila shaka hatuwezi kosa kuongea mambo ya kijana wa Norway ule namba 9 wa Man City.
Mm. Mm.
Anaitwa Erling Haaland.
Haaland.
Kutoka Bundesliga ukuje ligi ya Uingereza na ufunge mabao mingi venye umefunga.
Ah, ana umeona timu yako tu.
Katika alafu pia kijana nani mwingine, kijana Thiago Silva ni wa kitambo, lakini kulingana na mwaka yake, miaka ambayo anacheza, kushika ile ngome ya pale nyuma ya Chelsea anajaribu.
Ah, ah. Mm. Mm. Ndio. Au tukifunga funga tupe matokeo ilikuwa Jumamosi na siku ya jana na mechi zijazo.
Bila shaka nitakupea timu kubwa.
Kubwa tu nize wale wanyonge wabaki kule.
Wale wanyonge wabaki wanyonge.
Ndio.
Tulianza saa 8:30 Jumamosi pale King Power Stadium.
Mm. Eh,
Tuliweza kushuhudia what De Bruyne is De Bruyne. Akifunga free kick pale, mechi ikaisha 1-0 Man City na Leicester.
ndio. Eh.
Kisha tukaenda bao 1, kisha tukaenda saa 11 ama saa 10, 5.
Bao tu moja, twende hivyo. Eh. Ndio.
Pale kulikuwa na game nyingi sana, lakini game yenye ilivutia watu wengi ni Graham Potter aliweza kurudi nyumbani.
Mm. Ndio.
Akaenda kupatana na timu yake ya kitambo ambayo ni Brighton, na walimfunza jinsi ya kucheza mpira.
Brighton.
Walimpiga 4-1. Tulishuhudia watu Loftus-Cheek na Chalobah wakijifunga on goal.
Ah, lakini Brighton walikuwa wamekula nini siku ile?
Brighton walikuwa wamesema hawezi tuacha hivyo.
Eh.
Walichukua coach wao na wakachukua left back Chelsea. Kwa hivyo ilikuwa time ya kuonyesha kwamba twatosha mboga bila nyinyi.
Eh. Waliotandika kuwabamiza, kuwafanyia ile kitu.
Waliwatandika. Walikuwa wanasikia watu mtaani wanasema Graham Potter. Walizimwa.
Utashikwa mitaani.
Na
Kuna unajua usalama wako tena uko hatarini.
I'm self security myself. Siogopi, naogopa Mungu pekee.
Na gari lako naona kwamba liko tinted.
Gari ambalo la pesa mingi sitaki kuongea.
Eh.
Siongelee mambo ya gari.
Eh, tukikuja hapa siku ya Jumapili.
Sasa lazima tumalize matokeo ambayo ilifanya watu wengi washuhudie. Virgil van Dijk kwa miaka 4 hajaishindwa Anfield, lakini Leeds waliweza kuokoa kazi ya coach.
Ndio. Eh.
Coach wao alikuwa hatarini kufutwa, lakini kijana mdogo wa US pale anaitwa Sama Villa, ule kijana mdogo aliweza kuvunja rekodi ya Van Dijk ya miaka 4 pale Anfield.
Eh. Mm. Ndio. Unasema kwamba aliokoa karibu amwage unga, lakini kwamba
Coach alikuwa kazi yake ilikuwa tuliweza kuona pale Gomez akichezea kipa back pass, ile inaitwa kimombo back pass, na Rodrigo Moraes kijana wa Spain akaweza kutumbukiza, kisha Mo Salah akakuwa 1-1, lakini dakika za lala salama kule Leeds wakashinda.
ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka miaka 4, what a defender Van Dijk.
Lakini this is EPL.
Kwani
Rekodi nyingine ilivunjiwa katika ya wiki ni kwamba Chalobah amecheza mchezo 33 bila kupoteza ambapo anaanza, lakini Brighton.
ndio
Na hiyo siku alijifunga hadi own goal. Football history inavunjwa. Haya, twende sasa siku ya Jumapili.
ya Jumapili.
Jumapili kulikuwa na michezo mbili, timu kubwa. Unajua kitambo ilikuwa Man U na Arsenal, timu kubwa.
Ndio, ndio.
Walicheza Jumapili. Mchezo wa kwanza ulianza pale Arsenal. Waliweza kumgaragara na kumweka mle mwana Nottingham.
Kumbamiza, kumgonga.
Kumbuka mwana Nottingham amekuwa na rekodi mzuri. Game za kwanza tatu walifunga bao mingi sana, bao 6.
Lakini alikutana na vigogo wale wa Arsenal.
Lakini baada ya kuweka inaitwa defensive five, wamekuwa wakishuhudia kwa kufunga bao ndogo.
Ndio.
Ndio game mbili zimepita matatu waliweza kutoka sare ya 0-0 na Brighton pale nyumbani. Kisha kuja wakapiga Anfield pale kwa nyumbani. Lakini mwana Arsenal ni nani?
Ah, sisi ni nani?
Gabriel Martinelli tunaweza kumuona pale akicombine na Bukayo Saka.
Chenga moja mbili tatu pale.
Chenga, halafu akamshuhudia pale kichwa Gabriel Martinelli is a talent, kijana mdogo.
Ah!
Kumbuka mazama za Unai Emery alikuwa anawekwa kiti kwa sababu ya Aubameyang.
Unai Emery.
Lakini baada ya Arteta kuona Aubameyang ako na kichwa ngumu, akaanza kumweka kiti, lakini yule kijana ni talent.
Ah, Banga alikuwa na
Kumbuka kuna time moja Ronaldinho alisema kwamba Gabriel Martinelli atakuja kuwa the next best winger in Brazil.
ndio.
Tutashuhudia ako na bao 6, top scorer wa Arsenal pale EPL. What a player. He's a good player.
Tukifunga ile mechi ilikuwa mechi gani ile?
Kitu ambayo ilistua mashabiki wengi, kuna kijana anaitwa Nelson.
Nelson.
Alitoka bench.
Ndio.
Alikuwa amepeleka loan PSV lakini alikuwa ametoka bench. Alifunga bao 2 na akapeana assist. Lakini hatuwezi kataa kuongelea bao ya Thomas Partey.
Thomas Partey.
Anaitwa Chief pale Ghana. Ni Chief. Aliweza kufunga bao seme screamer kwa kizungu.
Hey.
Bao moto sana.
Bao la kimataifa.
Kisha mechi ya mwisho, mechi ya kumaliza wikendi, mechi ambayo ilivutia mashabiki wengi pale Old Trafford.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kwanza watu walikuwa wanaongelea mambo ya Cristiano Ronaldo anawekwa bench, anawekwa bench.
Mashetani wekundu. Ah, Cristiano amezeeka ule.
Lakini baada ya si mambo na uzee, unajua kuna experience. Yeah, lakini najua kuna vijana lakini hauwezi weka jina kubwa hiyo bench game zote.
Experience ipo lakini sasa hivi unajua kuna vijana wanatokelezea. Eh.
Lazima umpe heshima mbuzi. Mbuzi ile mwingine kule pande nyingine. Ile nyingine inaitwa Messi anavuja rekodi, anavuja rekodi.
Ah. Eh.
Sasa pale ambapo Cristiano alianzishwa ile game, mashabiki wa Manchester United walifurahishwa na kitendo cha Erik ten Hag kuonyesha kwamba haambiwi na mtu, ni jasiri, yeye ndio kinara pale.
Ndio.
Yeah.
Unasema mkakamavu.
Katikati ya wiki kuna kitendo ambacho Antony Santos, dos Santos, kijana wa Brazil, aliweza kufanya ile madoido zake inaitwa 360 spin.
Ah. Tukimalizia malizia kwamba una historia ya mpira kabisa na sasa imeenda. Tupe sasa jedwali lisimama vipi sasa kufikia sasa?
Jedwali bila shaka Arsenal pale wako mbele na alama kushuhudia 30.
Sema kwa ukakamavu Arsenal wako ndio.
Arsenal wako juu ya jedwali wakifuatiwa pale na Mwana City kwa karibu sana.
Mwana City ambaye
Wamecheza kwa mechi 12.
sema Man City wanamnusa Arsenal kwa mgongo.
Alafu nambari 3 ni Tottenham Hotspur, timu ambayo ilifanya juu chini kurudi nyuma kutoka Bournemouth.
Ndio.
Kumbuka Kefa Mo kijana wa Tottenham aliwafunga pale Jumapili bao 2, lakini vijana watoka bench pale wakabadilisha mchezo.
Oh, by the way. Ndio.
Yeah. Kisha nambari 4 ni Newcastle. Newcastle ile timu inafaa kuchunguza vizuri.
Ah, Newcastle imekuja vibaya sana.
Nambari 4, kisha nambari 5 pale tukimaliza nambari 5 pale ni Manchester United.
Ndio. Manchester United.
Kisha nambari 6 pale ni mwana Chelsea.
Ah, wachana hao.
Wanamuita The Blues kwa lugha ya mtaa.
Wachana vihongwe. Tukimalizia malizia tupe social media handle zako.
Okay, mimi mtanipata pale Instagram @BrintMarlin. Kila mahali mtanipata Brint Marlin kila mahali. Yeah.
Au kwa TikTok?
Sifanyi mambo ya kisichana sichana pale.
TikTok ni nzuri, mbona mambo?
Mambo ya kisichana pale, mambo.
Eh, eh.
Kuna rafiki yangu mmoja pale anaitwa Marvin Asila. Nimekuwa nikimuonya mambo ya TikTok. Siku hizi namuona tu anafanya challenge.
Eh.
Ananistua.
Anasema shukrani kabisa kwa kuja kwa meza ya Kurunzi ya Spoti siku ya leo.
Bila shaka.
Tutakutana siku ya Ijumaa uweze kutupia ubashiri wako tuone kwamba watazamaji watasema kwamba umegonga ndani ama wewe uwekezi.
Mimi nakuanga mpiga ramli. Nikisema boy inatoka hivi. Nikisema nafunga. Uliza vijana wangu mtaani.
Eh, eh.
Mimi ni mpiga ramli.
Wanakula mayai kila siku.
Siwekezi.
Eh.
Napenda kwa pia hizi ndio prediction uende ujisaidie. Maanake pesa ya kubeti hizi kusaidia.
Eh. Wewe
Una bet kwa masuala mengine. Nasaidia tu wenzangu, vijana wenzangu, ushauri tu.
unapea tu ushauri. Eh.
Yeah.
Ah, tumefika mwisho wa kipindi Kurunzi ya Spoti. Tumekuwa naye mwanaspoti
Brint Marlin ama Brinton Mwaniki.
Brent Mwaniki.
Jina M-Pesa. Yeah.
Ah, na shabiki wa Man City, Manchester City ambao wanaunusa Arsenal kwa
Manchester City. Yeah. Defending champion. Yeah.
umesema Manchester United ni nambari ngapi?
Manchester United.
Pale naweza angalia wanaweza maliza top 4. Erik ten Hag amechange ile team.
Kuna kijana mmoja anaitwa Benjamin Isaiah.
Benjamin Isaiah amekuwa akiongea sana hadi Jo ame
Njoo kidogo tu tuone jezi kidogo. Amekataa lakini mfuatilie kama Benjamin Isaiah.
lakini Manchester United wanasema siku hizi eti Kiburi FC inaitwa timu ya matokeo.
Kiburi FC. Hata nashangaa Benjamin anatafuta nini kule, lakini ni sawa tu.
Timu kubwa majina mzito.
Na Mnasakanda amekuwa ni anaitwa nani? Anaitwa Kibet.
Kibet, Mario Kibet. Mario Kibet ya mitandao zote.
Mara Kibet. Hajasema nini timu yake. Lakini I think ni mwana Arsenal washindi wanakaa vile.
Ni mwana Arsenali. Huyu ni mwana Arsenali.
Na mimi ni Ventus Mgala, defender namba 5 wa Arsenal mtarajiwa kule, na kwamba round hii tunabeba kikombe cha EPL. Kumbuka Arsenal ilibeba mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2004, lakini sasa hivi tumerejea kwa vishindo. Kwa nini? Kifedha, kiuchawi, tumerudi. Mwaniki, mtakuwa nambari 2. Bye bye in Longa Media.